Wadogo zangu.
Abe dada.
Kuanzia leo sihitaji mtu atoke mwenyewe kwenda sehemu yoyote bila mimi. Mmenielewa?
Ndiyo dada, tumekuelewa.
Kwa sababu mchawi Mwakilenga amekataza kutembea watu makundi makundi, na nyinyi bado wadogo wadogo, natakiwa mtembee na mimi, asije akawazuru. Kwa hiyo kuanzia kesho mnapotaka kwenda sehemu muende na mimi mkubwa wenu. Mmenielewa?
Ndiyo dada, tumekuelewa. Lakini mi nilishawaambia yule ni mchawi.
Ndiyo ni mchawi, lakini usipende kuwatangazia watu. Umenielewa mdogo wangu?
Sawa dada, tumekuelewa.
Na nyinyi niangalieni sana, nyinyi si vichwa vigumu. Huyu mwenzenu ni muelewa sana, lakini nyinyi wawili nyinyi hamjielewi. Ah, twendeni.
Mwezi Mkombozi, Himaya ya Nyamtungo, Mwezi.
Kiondo, nimekuita hapa, kuna jambo moja nataka nikwambie.
Jambo gani hilo kaka? Mbona unanitisha sasa?
Sio nakutisha, inabidi hilo jambo nikikugea, sitaki utoe kwa mtu yoyote, kwa maana ukilitoa tu mpango wetu vijana wa himaya hii utakuwa umeharibika. Sawa sawa?
Sawa kaka, lakini huo mpango unaonekana ni wa hatari sana. Unajua kabisa hali ya himaya yetu hii ya Nyamtungo sasa ipo hatarini sana kwa huyu mchawi Mwakilenga. Sasa huo mpango ni mpango gani?
Naomba utulie ili nikwambie huo mpango. Usiwe na haraka haraka. Mpango wenyewe upo hivi. Vijana wa himaya hii wote tunatakiwa tupambanie himaya yetu. Tumeshapatikana watatu. Nipo mimi, Mboje na Njia. Tuna mpango wa kulivuka lile daraja kwa siri. Usishtuke. Kulivuka lile daraja kwa siri. Na kama wewe unataka nitakuweka, lakini wenzangu wameshauri nisikuweke kwa sababu ya tabia zako za umbea umbea.
Kaka, mbona unajiingiza sana katika hatari? Unajua kabisa kama mchawi Mwakilenga ana masikio mengi sana ya kusikia popote katika hii himaya ya Nyamtungo. Sasa wewe unasubutuje kufanya hili kaka? Huoni kama unajiingiza katika matatizo kweli?
Kwenye ukombozi nipo lazima nife, ili mradi himaya yangu ipate ukombozi, ila sitoruhusu vizazi vijavyo viendelee kushikiliwa na mchawi Mwakilenga. Vizazi vijazo vinatakiwa viwe huru kufanya jambo lolote katika hii himaya. Na kuomba usiliseme kwa mtu yoyote. Endapo ukilisema kwa mtu yoyote, nitautoa undugu, nitaleta uadui. Sawa sawa?
Sawa kaka, mimi nimekuelewa na kuahidi kuanzia leo tafunga mdomo. Sitasema kwa mtu mimi.
Bora iwe hivyo, lakini wewe ukishapata kula tu, ukishapewa chakula unamwagika yote kama umeulizwa. Uwe na siku njema.
Huyu kaka huyu nimwombee tu kwa Mungu afanikishe.
Mama.
Abe mwanangu.
Baba alisema hivi, nisikusikilize wewe, nimsikilize yeye.
Usinisikilize mimi kwa nini?
Anataka mimi na yeye twende shamba.
Wewe si hutaki mimi niende shamba?
Hivi babako ana akili kweli? Anajua kabisa mchawi Mwakilenge ameweka sheria kali katika himaya yetu, alafu mwisho wa siku anakuambia kabisa twende, yani wewe muende shamba. Mimi nishakataa hilo swala na haiwezekani. Juzi tu hapo tumetoka kufurumushwa na mfuasi wa Mwakilenge, tumekimbia mbio. Mwanangu, nakwambia hivi, ole wako uende shamba, mimi ndo mama yako. Ukiwepo ndani, naomba uniite kama amekwambia swala kwenda shamba, mimi nitadili naye kwa usalama wako mwanangu, sawa?
Sawa mama.
Sawa mwanangu, mimi nishakuelewa. Njoo basi uketi kwenye miguu yangu. Karibu.
Ah, asante, asante. Kaka, sogea pale. Kaka, sogea pale kidogo.
Ehe, kuna jipya au ndo lile lile la wewe shujaa?
Jipya lipo tena kubwa sana. Ah, jipya lipo tu, wala usiwazi. Ah, hivi kuna taarifa kuwa Maguta, Njia pamoja na Mboje wamepanga mpango wa kwenda kulivuka ile daraja ili kwenda himaya ya pili?
Wewe tena hizi taarifa umepata wapi?
Kama unavyonijua mimi huwaga sileti taarifa za uongo uongo. Hizi taarifa bwana, mimi amenipa Maguta mwenyewe. Ye mwenyewe kanifuata akaniambia kuwa yeye, Mboje pamoja na Njia wamepanga mpango wa kulivuka ile daraja ili waende himaya ya pili. Kwa hiyo mimi sisemi uongo hapo.
Dada, huyu bado tu hujamzoea. Maana yake mitaisha mchoka kukuletea hizo taarifa.
Mdogo wangu, wala usijali, we mzoe tu, maana ndo alivyoumbwa hivyo.
Ah, jamani, natakiwa mniamini kwa sababu hizi taarifa hivi ameniambia Maguta mwenyewe. Alafu sasa hizi taarifa hamtakiwi kumwambia mtu yoyote, yani msiseme kwa yoyote, kwa sababu Maguta alivyoniambia amesema kwamba hataki mwanamaya mwingine yoyote ajue. Kwa hiyo nyinyi mkisema tu sitaletea tena taarifa, na sitaki mseme kwa watu, sawa?
We nenda tu, maana misha kuzoea na hizo taarifa zako. Na kama kuhusu chakula, hapa kwangu nimeshakula muda na chakula kimeisha, maanake nishakuzoea na hizo taarifa zako. We nenda tu.
E, Nyangema, huo ni uchoyo. Sawa bana, mimi naenda zangu, lakini sasa msije mkasema kwa mtu.
Si umeona wewe ulikuwa unataka chakula.
Sawa, lakini msije mkasema kwa mtu, nawasisitizia.
Dada, yule mwanaume aliyotoka hapa ni kama mwanamke. Ni bora angeumbwa mwanamke, angekuwa na maana.
Dada, hawa marafiki zako wengine hao, yaani ni bora ungekuwa umekaa unapiga stori na wanawake wenzako kuliko huyu.
Ni kweli dada, Anachosema kaka, maana yake hata uendani naye.
Wadogo zangu, nyi wala msijali. Mimi mbona yule nishamzoea. Inatakiwa mzoee tu na nyinyi hivyo. Sijui umenielewa. Hamtakiwi kumjaji sana yule. He, Njia. Kumbe umeshapona.
Ndio mimi Njia mwenyewe. Ndio nimepona. Mbona nishangaa sana?
Ndiyo. Ila natakiwa uwe makini sana. Hata sisi wenyewe hapa tunawahi nyumbani. Ila jiangalie sana. Kuna kitu kitakukuta.
Kitu gani cha kunikuta mimi? Unadhani? Hayo yote unayoongelea wewe, mbona Maguta shanyambia? Sifikiri wala siogopi. Nipo kukomboa himaya yetu ya Nyamtungo. Nadhani nyinyi ndio mwai nyumbani. Mimi wacha niendelee na harakati za kutaka kukomboa Nyamtungo yetu.
Wacha sisi tuwahi nyumbani. Wewe nenda kaendelee na shughuli zako. Basi sawa. Ngoja sisi tuwahi nyumbani, alafu wewe nenda kaendelee na shughuli zako.
Ni vizuri Nyangema na Maono, mtu na mdogo wake mmependezana. Waini nyumbani, muda umeshaisha. Mimi ninaendelea kupambana na harakati. Naomba muwai nyumbani. Nendeni.
Mdogo wangu twende.